Mtu mmoja ambaye ametambuliwa kwa majina ya Lazaro Keolori, huyu ni Masai na umri wake ni miaka 50 tu na kazi yake ni mfugaji, ni mkazi wa Simanjiro, alikutwa amefariki dunia baada ya kujichinja mwenyewe. Narudia, baada ya kujichinja mwenyewe hadi kufa. Mtu huyu alitumia kisu kidogo chenye mpini wa mbao kwa hiari yake mwenyewe bila kulazimishwa mwenyewe, aliamua kuutoa uhai wake kwa kujichinja hadi akafariki dunia. Jeshi la polisi liliwahi kufika katika eneo la tukio, lakini katika juhudi za kumuokoa haikuwezekana. Uchunguzi wa awali katika tukio hili la kusikitisha inaonyesha ni mgogoro wa kifamilia kati ya wake zake wawili. Nipende kutoa wito kwa Watanzania na kwa Wanaarusha, pale unapokutwa na msongo mkubwa wa mawazo, ni vema waone watu wa dini, watu wa familia au wataalamu watanzue mgogoro wako, lakini kitendo alichokifanya sio kizuri. Watoto sasa wamebaki bila baba na wake wamebaki bila mume. Lakini pia tunaambiwa kwamba chanzo ni wake zake. Hawa wake zetu, hata mimi na mke, ni vema wasaidie familia kutatua migogoro kuliko kuwa chanzo cha migogoro mpaka kufikia matukio kama haya. Katika utumishi wangu mimi nimeshuhudia matukio mengi ya watu kujinyonga, lakini matukio ya watu kujichinja mpaka unakufa ni machache sana na yanaleta simanzi kubwa sana. Mwili wa marehemu umeupeleka katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi.